Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi ala al-iman, alhamdulillahi ala al-islami, alhamdulillahi ala al-imtinani, alhamdulillahi ala al-Qur'ani, alhamdulillahi ala al-ihsani, alhamdulillahi alladhi manna alayna bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wa barik wa sallam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala rasulika al-amin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ali wa ashabihi al-kiram wa ba'd.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wapenzi watazamaji wetu wa channel yetu hii pendwa, channel ambayo imejipambanua ala sairi ya channel zingine, ikajipambanua kwa kujiita Yanabiul Maarifa. Yanabiul Maarifa tuna maana gani mpenzi mtazamaji? Tuna maana ya kuwa kisima cha maarifa. Na tunaposema hivi kwamba Yanabiul Maarifa ni kisima cha maarifa, nenda mwenyewe katazame kauli zetu, alafu angalie na matendo yaliyoko ndani ya chaneli hii, ikiwa ni pamoja na masomo yake, darsa mbalimbali, alafu wewe mwenyewe utapata kufahamu kwamba jina hili limestahiki au halikustahiki. Yanabiul Maarifa ni kisima cha maarifa, kwa maana ndani ya Yanabiul Maarifa mtu anayefuatilia chaneli yetu hii anajifunza mengi sana. Utajua hichi na hichi na kile, na wallahi naamini mtu yote ambaye amejikita na ameweka utaratibu wa kuwa anafuatilia channel hii hawezi kuwa mjinga.
Sahihi,
Lazima atakuwa na uwerevu katika baadhi ya mambo. Na mimi niseme tu kwamba tuliposema kwamba hii channel ni Yanabiul Maarifa tulimaanisha kweli, na nikusii tuwe kufanya wingi wa kusubscribe, na mwambie jamaa yako ambaye hana taarifa hii, pengine alitamani kupata masomo haya, basi mwambie wewe, fungua katika YouTube yako, andika Jamaatul Khairi Online TV, subscribe, lakini pia bonyeza hicho kitufe chenye alama ya kengele ili kukupa nafasi ya wewe kuwa sasa unaruhusiwa kuzipata hizi mada zetu mbalimbali katika hali ya kupokea maarifa ambayo yanatolewa na Sayyid Maulaya Samaha Sahibul Fakhima au Sahibul Fakhama bil fatha wala bil kasra. Basi huyu ni Dr. Yusufu Mshindo Diwani, utaweza kupata darasa zake mle ndani, lakini pia masomo ya Sheikh Sabasi El Kubra, darsa zake mbalimbali, dua na mengineyo yatapatikana katika Jamaatu El Khairi Online TV.
sahihi,
Nikwambie mpenzi mtazamaji, kumbuka tulikupa ahadi, na ahadi ambayo tulioitoa tulisema kwamba kila episode yetu, kumbuka tulianza katika episode namba 1 ambayo ilikuwa tunakwenda kuangalia namna gani ambavyo jina lako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika Qur'ani, sehemu gani, kwa mazingira gani, kwa idadi gani, kwa mambo gani, ili ukiitumia mambo yako yatakuwa yamekwenda vyema kabisa.
sahihi.
Tukaanza episode namba 1, tukaangalia kina Adam na Isa, tukaja mpaka namba 2, namba 3, namba 4, tukamkuta Sayyidina Nuh alayhi salam. Tukienda leo tupo katika episode namba 6, sababu namba 5 ilimalizika, na tulisema kwamba inapomalizika episode huja episode bora na tamu na nzuri yenye ladha zaidi kuliko ile ambayo iliyopita.
Tayib.
Cha msingi ni kuandaa.
Na al-akhi Sheikh Sabasib El Kubra, mimi hapo kuna neno ambalo nilitaka niweke kidogo, na hasa nikiwaambia wapenzi wetu ambao wamekuwa makini sana katika kufuatilia channel yetu hii iliyokuwa bora, na niwape pongezi kubwa, yani niwape tahnia kwa sababu ya kufanya subra ya kusubiria darsa hizi ambazo bila shaka zina natija kubwa sana kwao.
Naam, naam. Naam.
Mmoja katika wasemi wakubwa anasema, kullu babin Wa intalat maghaliquhu yawman lahu min jamili sabri miftahun.
Yallah.
Anasema kila mlango kwa namna utakavyokuwa, yani hata kama utakuwa umefungwa kwa muda mrefu mno, ipo siku tu mlango huo kutokana na subira iliyokuwa nzuri, basi utakwenda kufunguliwa mbele ya macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikupeni pongezi ambao mmefanya subira kusubiria darsa hizi kwa nidhamu na hishma na adabu. Sasa insha Allah maarifa yanaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, ahsante ya Maulaya.
Yalla.
Mmemsikia hapa Sheikh Yusuf Diwani amekupeni hania, yani amekupeni pongezi, na mimi nikwambieni kwamba kwa hakika watu ambao wenye nidhamu ndio wenye kufaulu sana.
Naam. Sahih.
Unaona hata mtu anakuulizia darsa, na mwenye kuwa na maarifa ya fikira ambaye anajitambua vizuri anaona kabisa kwamba tunapochelewa kutoa sio kwamba tumeishiwa maarifa ya kukamilisha darsa au somo, bali atajua tu kwamba mashekhe wana mambo mengi. Nikwambie hapo unavyoona Sheikh Yusuf Diwani muda huu tayari amekushafungua darsa maalum ambalo anaendesha katika taratibu hizi masomo mbalimbali kama balagha, anafundisha masomo kama nahwu, mantiki, naona usulul fiqhi, lakini pia anafundisha hizi mustalahul hadithi, anafundisha fani mbalimbali, miongoni mwa hizo pia ilmu alhuja, yani elimu ya hoja na tarhul huja, yani kuvunja vunja hoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ana deal na mambo mengi. Kwa kuna wanafunzi katika nchi takriban sasa hivi tuna nchi 30. Wako wanafunzi kutoka nchi 30 duniani ambao wanatufuatilia kwenye darasa zetu, na tuna wanafunzi wengi mno. Na wewe kama unahitaji kuwa ni miongoni mwa watu wenye kutamani kujifunza, kumbuka pia kuna ulumul Qur'an ndani yake na kuna khawasul Qur'an. Ina maana pia ndani ya darasa za shekhe hufika sehemu pia akatoa taaluma ya namna gani unaitambua Qur'an katika mfumo wa khawasi zake, siri zake, namna ya kuweza kufahamisha wewe mazuri na makubwa ambayo yako mbele yako. Kwa hiyo nikwambie kwamba ukiona shekhe amechelewa kufanya labda episode inayofuata, anakuwa yupo katika mengine, tunakuwa tupo busy katika masala mengine kwanza, lakini baadaye tunarudi tena. Na tunawaalika watu ambao wamekuwa wakisubiri sana Freemason ile, ili kukamilisha ile Freemason, kupata zile kujua tofauti wa 66 ya Freemason na 77 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na saba saba wa ta'ala.
Kwa hiyo nikwambieni tu kwamba sasa tunaandaa utaratibu wa kuja kukamilisha ya Freemason yenyewe itakamilika.
Ya salam.
Lakini leo tupo katika episode namba 6 ya vipi utalifahamu jina lako wapi limetajwa na Allah katika Qur'an, ndani ya Qur'ani, mahala gani na mazingira gani. Kumbuka tulipoishia, na kukumbusha tu ili shekhe aweze kuingia sasa. Tulipoishia katika episode namba 5, tuliona aya ilisomwa aya nambari 64. Aya nambari 64 ni katika suratu Al-A'raf. Naona hii aya ya 64 ilisomeka kama ifuatavyo: fakadhabuhu faanjaynahu walladhina ma'ahu fil fulki wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin. Aya ilisomwa kama hii. Hii aya ilitoa maajabu mazito, na hizi aya ziko 8 kwa mujibu wa darsa ya episode namba 5 imeeleza kwamba hizi aya ziko 8.
Sahih. Tano. Sahih.
Sheikh alichukua aya moja tu katika hizo 8 ndio akasema aitumie kukupa wewe mifano ili kuona jinsi gani tunakwenda. Akaisoma aya hii, aliichagua aya hii kwa maana maalum. Aya hii ndio ilikuja kwamba ikaonesha ni aya nambari 64. Na katika maajabu ya hii aya, ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii aya, kwa mujibu wa Dr. Sheikh Yusuf Diwani katika darsa yake episode namba 5, tulijifunza mambo ya msingi sana.
Sahih.
Miongoni mwa hayo tuliweza kuona kwamba hii aya fakadhabuhu, basi hizi fe, harufu ya fe ndani ya aya nzima mpaka mwisho zimetajwa, zimerejewa rejewa hizi harufu ya fe mara ngapi? Tukapata mara 4.
Sahih.
Lakini pia harufu ya kafu, kafu kubwa, kafu ikawa imerejewa humu ndani ya hii aya mara 4. Lakini pia harufu ya dhali, the, ikawa imerejewa rejewa kwenye hii aya moja tu mara 4. Lakini pia Harufu ya lam pia ikarejewa mara nne. Kwa moja kwa moja ilikuwa ni harufu kadhaa ambako ni dhali, fau, kafu, lam, mim na he. Na he ni harufu hizi, alifu haimo. Kuna dhali, fau, kafu, lam, mim na he. Katika aya hizi tumeona hizi harufi sita zimerejewa rejewa kila harufi moja mara nne kwa mujibu wa episode namba ngapi?
Tayib. 4,
Namba 5.
namba 5.
Kwa nini nayazungumza haya?
Sahih,
Nataka wewe umuelewe shekhe vizuri anapoingia leo katika episode namba 6. Kwa hiyo nakukumbusha tu hapo hizi herufi hizi, dhali mara nne, fau mara nne, kaf mara nne, lam mara nne, mim mara nne, hau mara nne.
sahih,
Ni katika maajabu ambayo aya hii imeonyesha hizi herufi zote zimetajwa kwa idadi, zimerejewa kwa idadi ya aina moja zote mara nne nne.
sahih.
Kuna nini? Alafu na hizi herufi ziko sita. Kama ilivyokuja aya yetu tukasema ni aya ya 64, yani kana kwamba alimaanisha Mwenyezi Mungu 6 jumlisha 4 au 6 na 4, 6 na 4 hizi tukapata 64.
Na 4. Sahih.
4 ni idadi ya marejeo ya hizi harufi zake. 6 ni idadi ya harufi zenyewe zilizorejewa. Lakini tukapata mambo makubwa, na inshallah tunaingia rasmi Sheikh anzi hapo, kwa sababu pia hizi herufi dhali, fa, ukitazama katika kila herufi moja kwa mujibu wa darasa yetu kwenye qaim ya harufu la hijai, tuliona kwamba fe ilikuwa ni namba 9, dhali namba 9, yani fe ikawa namba 20 katika alifu b t th. Ukisikia hivyo maana yake ni alif b t th jim he he dali dhali, dhali inakuwa namba 9. Lakini pia fa kwa maana fe ikawa namba 20, kafu ikawa namba 22, lakini pia lam ikawa namba 23, mim ikawa namba 24.
Sahih. Naam.
Naona, lakini pia he ikawa namba 26.
26,
Jumla ya hizi namba saa 9 jumlisha 20 jumlisha 22 jumlisha 23 jumlisha 24 jumlisha 26, tukapata sawa sawa na namba 124, ambako ni sawa sawa, Sheikh akamalizia ni sawa sawa na 31 mara 4.
23, 24, 26, 124. Sahih, sahih. Tayib.
31 mara 4.
4.
Hii namba 31 Sheikh alieleza huko nyuma, kama ulikuwa makini alieleza, na kama hajaeleza nadhani ndio huenda hapa ndo anaanzia hapa Sheikh, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Fa ila madha yushir?
Fa ila madha yushiru, kwamba sasa hii namba inaashiria nini?
Ya salam.
Twende katika episode hii namba 6. Karibu Maulaya, naomba nikuruhusu moja kwa moja ingia. Wapenzi watazamaji wako tayari, na sasa hivi walikuwa wanaona shekhe maliza bwana, tuingie katika episode hii namba 6 tupate faida. Inawezekana leo jina lako likaonekana leo, au kama sio leo shekhe atasema. Karibu shekhe wangu.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunafanya haya ni kwa sababu ewe ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala akujalie baada ya wewe kuwa umejua jina lako limetajwa wapi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, basi shida zako, mitihani yako, maradhi yako yanayokusibu unaweza kuyamaliza wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunatoa taaluma hii kwa sababu ili ufanye mwenyewe, kwa sababu lau utataka sisi tukufanyie lazima utagharamika. Ndo msemi mmoja akasema katika wasemi wa hikma akasema, intushghilin nasa taghram thamanahu, iwapo kama utamshughulisha mtu ili akufanyie la kwako, basi lazima utagharamika thamani ya mtu huyo katika kuacha yake ili kuyashughulikia yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Sheikh Yusuf Diwan.
Ya salam.
Lakini mimi katika kauli yako hii ya kwamba intushghilin nasa taghram thamana, Kwamba ukimshughulisha mtu ashughulike na jambo lako, basi utagharamia thamani yake.
Tayib, tayib, thamanahu. Naam, Naam. Naam. Sahih.
Na lakini mimi hapa nimekumbuka kitu kimoja.
Naam.
Kwa nini mtu kama umekithamini kitu, kama unatamani ukubwa wa lile jambo umeona, kwa nini usigharamie thamani yake? Wakati mtu mmoja anasema man ya'rifu ma yatlub, man ya'rif ma yatlub hana alaihi ma yabdhul.
Sahih.
Naona kwamba kumbe mtu ambaye atakayejua kile anachokitafuta basi atadharau kile anachokitoa, kwa sababu kama mtu anajua thamani ya kile ambacho mwalimu au shekhe anaweza akafanya, hana alaihi ma yabdhul, anaweza akadharau akaona hichi anachokitoa hakina thamani yoyote, hakina lolote, kwa sababu makubwa ambayo yanakwenda kufanyika.
Kitafuta. Sahih. Kitoa. Sahih kabisa.
Kwa hiyo niseme kwamba ni kweli, kuwa makini, zingatia haya, ujitahidi mwenyewe kufanya we mwenyewe, lakini ukimtaka shekhe afanye na timu yake anaweza, lakini usije ukapiga kelele, mbona gharama, kwa sababu tayari ya mambo yanachukua muda mno, na walojaribu kufanya hivyo waliambiwa gharama zao na walitoa, mambo yao yanakwenda vizuri.
Sahih.
Na
Tayib. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunaingia kwenye taaluma ili kwenda kukuonyesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala jina lako limekaa mahala gani, na je, kwa mujibu wa Qur'ani ni kazi gani ambayo wewe unatakiwa kuifanya ili kuletee natija katika yako biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunayafundisha haya kwa sababu kanuni ya ilmu, kwa maana ilmu ina kanuni tano kwa mujibu wa bwana mkubwa Dr. Mustafa yani Rushdi Al-Manfuluti. Huyu bwana mkubwa anasema ilmu ina kanuni au nguzo tano. Nguzo ya kwanza ambayo aliyoisema asumt, kwanza ni mtu kukaa kimya. Yaani unapomsikia mtu mwenye ilmu anaongea au anaelekeza, nguzo ya mwanzo ya wewe kuifikia ilmu ni wewe kwanza kukaa kimya. Lakini jambo la pili au nguzo ya pili, husnul istimai, ni kusikiliza vema, kusikiliza vizuri. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo za ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini nguzo ya tatu, hifdhuhu, ni kuihifadhi ile ilmu ambayo wewe unakwenda kuisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo ya nne, alamalu bihi, ni kuifanyia kazi sasa ile ilmu ambayo wewe unakwenda kuisoma. Na nguzo ya tano, nashruhu, ni kuitawanya, kwa maana kuieneza ile ilmu, usibaki nayo wewe tu, wape na wengine ilmu hiyo biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa naingia katika suala al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra ameeleza mahala ambapo tulipoishia katika episode namba 5. Tuliishia katika hisabu inayosomeka 124. 124 tukasema yusawi ni sawasawa na 31 mara 4. Tukabakia na swali katika episode namba 5, fa ila madha yushir. Sasa hii hisabu je, inasomesha nini? Inafundisha nini? Na ishara yake ni kitu gani? Lengo la msingi ni mimi na wewe kwenda kuona ni mahala gani tumetajwa ndani ya Qur'ani, mpaka kazi tunazozifanya ili ziende vizuri inatakiwa zikae katika namba gani biidhnillah, kwa hurma na kwa utukufu wake Allah. Na wallahi, ewe ndugu yangu, lau utayajua haya na ukayafatisha kwa utaratibu wake, we ni mtu aliyefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kuambia ilaikumul a'jaba, twende katika maajabu, au ilaikumul ijaba alana, twende katika majibu ya swali hili, ila madha yushir, hisabu hizi zinaashiria kitu gani?
Allahu akbar.
Mimi nakueleza katika hali ifuatayo, twende sambamba tukatafute jina lako na jina langu ndani ya Qur'an limekaa wapi, na je limekaa kwa faida au limekaa kwa hasara? Allah tujalie mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema Tunakwenda kulitazama kazi aliyokuwa akiifanya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ambayo alichonga jahazi, na jahazi la Nabii Nuhu liliitwa ndani ya Quran kwa lugha alfulki.
Allahumma amin.
Tunakwenda kutazama neno alfulki, harufi zake katika aya hii, je, zimejirejea mara ngapi, ili tupate uhalisia wa namna lilivyotajwa jina la Sayyiduna Nuh na namna kazi yake ilivyokuwa nzuri, ikienda sambamba na wewe pindi utapojua jina lako limetajwaje na vipi kazi zako na shughuli zako zinaweza kwenda vizuri kwa utaratibu uliokuwa bora. Unajua Sayyiduna Muhammadin anasema khairukum man asha ka Suleiman ibn Daud, mbora wenu ni yule ambaye ameishi hapa duniani kama alivyoishi Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sayyiduna Suleiman aliishi vipi?
Naam.
Kana malikan, alikuwa ni mfalme. Wakana ghaniyan, alikuwa tajiri. Lakini wakana yani kadhalika wakana dha ilmin, na alikuwa ni mtu mwenye, au wakana dhul ilmi, alikuwa ni mtu mwenye ilmu. Alikuwa katika hali ya namna hiyo, maana alikuwa na ilmu, akawa na mali na alikuwa mfalme biidhnillah. Sasa Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye atakaishi hapa duniani ana fedha, ana mali, ana hali nzuri, lakini kadhalika mfalme, kadhalika vile vile awe ni mtu bora mwenye maarifa na ilmu, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Naam. Hivyo tunasema harful alifi kwa maana al-fulki. Harful alifi, harfu ambayo inasomeka kama alifu, takarrara fi hadhihi al-aya, imejirejea katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala 15 mara 15.
5.
Naomba andika hesabu hizi ili twende sambamba, ndo tunaanza safari ya kwenda kulitafuta jina lako ndani ya Quran, na ili tuone mambo yanakwendaje katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Naam.
Katika aya ya 64 katika Suratul A'rafi, harful alifi, kwa maana alifu imejirejea mara 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Lakini kadhalika harfu lami, lam nayo takarrara fi hadhihi alaya, imejirejea katika aya hii, kwa maana katika aya ya 64 katika Suratul A'rafi imejirejea 4 marat, mara 4.
Taban.
Lakini kadhalika harfu lfai, fe nayo takarrara fi hadhihi alaya, imejirejea katika aya ya 64 katika Suratul A'rafi 4 marat, pia imejirejea mara 4. Lakini kadhalika harfu lami, lam ya pili ya fulki, takarrara fi hadhihi alaya, imejirejea katika aya hii 4 marat, imejirejea mara 4. Lakini kadhalika harfu lkafi, kafu nayo takarrara fi hadhihi alaya, imejirejea katika aya hii 4 marat, mara 4. Nini maana yake? Pindi ambapo utapochukua hisabu hizi tulizozitaja, kwa maana 15 jumlisha 4 jumlisha 4 jumlisha 4 jumlisha 4, ukizitazama hisabu hii itakuja moja kwa moja namba 31. Hisabu itakayokuja ni hisabu namba 31. Sisi huwa tuna maneno tunasema lughatul arqam wadihatun huna wala yahtaju ila ayi sharhin, ni lugha ya namba, imesema kwa lugha fasaha, tena wala hahitaji kuwa na sharhi kubwa, kwa sababu tumeona ile 31 ambayo tumesema fa ila madha yushir.
Naam.
Kumbe 31 inatuambia ni baadhi ya hurufi ambazo zilizojirejea katika aya ya 64 katika suratu Al-A'raf biidhnillah. Ukiipiga mara 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunapata katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Mwalimu Sheikh Yusuf Diwan, kwa faida tu ya mtazamaji, kuna kitu pia najifunza hapo katika hii aya, afu naona maajabu, wallah, Mwenyezi Mungu anatisha.
Naam, tayib, naam, tayib, sahih,
Unaona hizi harufi za alfulki ndani ya hii aya 64.
naam.
Angalia basi hizi harufu zilivyochambuliwa katika mreje wake kwamba alifu mara 15, unaona. Lakini ukitoa alifu, harufi zingine zote ikiwa lamu, fe, alafu na harufu ya lam tena ya pili na kafu, zote zimerejewa mara 4 4. Ni alif peke yake ndio imekwenda kwenye mara 10 15.
Sahih, tayib, Na tano. Sahih.
Lakini hii 15 ambayo imekuja hii alifu peke yake, kwanza imejipambanua ala sairi alhurufi, kwamba imetofautiana na harufi zingine.
Sahih. Naam. Sahih. Harufi nyingine. Sahih.
Lakini ukiangalia alifu pia, mpenzi mtazamaji, ndiyo katika raisul hurufi alhaijai.
Sahih.
Alifu ni raisul huruf alhaijai.
Alhijaiya. Tayib.
Na hata ukiangalia wale wataalamu wale khadimu au mwamba wa harufu kuanzia harufi moja mpaka nyingine, utafahamu kwamba raisu wa makhadimu wote wa harufu ni Hatumaha Talqiyailu.
Qayailu. Sahih.
Hatumaha Talqiyailu, huyu bwana mkubwa ambaye yeye ni raisu wa khudamu alhurufi.
Wa huruf. Tayib.
Naona mambo hayo. Sasa ina maana hata alifu hapa imejipambanua yenyewe, imekuja kwenye 15 wakati herufi zingine 4 4 4, kuonesha kwamba alifu ina nguvu, ina power kiasi gani.
Nne. Sahih. Sahih.
Lakini si muradi, pengine kuna siri nyingine iko ndani hapa.
Tayib. Tayib.
Twende tukaangalie. Ndio kwanza tumetafuta hapa, tumeipata 31 ambako tulijiuliza ila madha yushir.
Naam. Na moja. Sahih. Yushir. Naam.
Tumepata inatokana na aya hii kupitia neno alfulki.
Sahih.
Twende mpenzi mtazamaji, faida kubwa utaipata muda huu.
Tayib. Na hivyo tunasema intaliqu min arraqmi arba'a wa ta'ammalu awwala arba'a ayati yuraddu fiha fulukin au fulki nuhin. Tunasema twende tukaitazame hii namba 4. Namba 4 ambayo inapatikana pia katika aya 4. Aya ambazo ndani ya aya hizo zimetaja neno linaloitwa fulki au neno jahazi, linakwenda kuitaja kazi ya Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam.
Allahu akbar.
Aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakadhabuhu faanjainahu walladhina ma'ahu fil fulki wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin. Hii ni aya namba 1 katika aya 4 zilizotaja neno fulki, kwa maana ni aya namba 64 katika Suratul A'raf.
Naam, Shekhe, naomba kwa faida ya mtazamaji, ikifika sehemu ya fulki parudie japo mara tatu hiyo sehemu ambayo ni mahalu shahidi, ili mtu aweze kujua nini ambacho anachokusudia hapa.
Naam. Naam. Sahih. Tayib. Sahih.
Naam.
Allah anasema fakadhabuhu faanjainahu walladhina ma'ahu fil fulki fil fulki fil fulki wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin.
Naam. Naam.
Aya ya 64 katika Suratul A'raf. Lakini aya ya pili katika aya zilizotaja fulki kwa maana jahazi la Sayyiduna Nuhu ni aya inayosomeka fakadhabuhu fanajainahu wa man ma'ahu fil fulki fil fulki fil fulki waja'alnahum khalaifa wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina fanzur kaifa kana aqibata almundharin.
Taban.
Hii ni aya ya 73 katika surati Yunus biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini aya ya 4 katika aya 4, aya ya 3 katika aya 4 zilizotaja neno fulki inasomeka kama ifuatavyo: wasna'il fulka wasna'il fulka wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun.
Allah.
Hii ni aya ya 37 katika Surat Hud, Surat Hud. Lakini kadhalika aya ya 4 miongoni mwa aya 4 zilizotaja fulki kwa maana jahazi la Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam ni aya inayosomeka katika hali ifuatayo: wayasna'u lfulka wa kullama wayasna'u lfulka wa kullama wayasna'u lfulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun.
Allah.
Hii ni aya ya 38 katika surati Hud alayhi salatu wasalam. Sasa swali ni moja la msingi. Je, aya hizi fa ila madha yushir, zinaashiria nini hizi aya?
Naam.
Tunasema majmuu kalimati hadhihi alayati alarbaa, yani mjumuiko ukikusanya idadi ya maneno yanayopatikana ndani ya aya hizi nne, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, saufa najid 61 kalima, bila shaka tutapata ni maneno 61.
Moja.
Tutapata ni maneno 61. Nini maana ya maneno 61? Hapa ndio naomba twende vizuri. Aya 5, aya 4 ambazo zinataja neno jahazi.
Allahu akbar.
Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezitengeneza katika maneno moja. Hebu tazama kila kitu kinavyokaa mahala pake, na wewe pia jina lako likiwekwa mahala pake, wewe ni mtu wa kufaulu na kufanikiwa biidhnillahi alkarim.
Katika mahala pake. Naam. Taban.
Twende tukalitazame neno alfulk. Alfulki harfu alif takarrara fi hadhihi alayat 54 marra. Tunasema neno harfu alif kwa maana alifu imejirejea katika aya hizi nne. Yani ukihesabu harfu alif ndani ya aya hizi nne utakuta harfu alif imejirejea mara 51 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini harfu lami, lakini harfu ya lam takarrara fi hadhihi alayat al-arba, imejirejea katika aya hizi nne 21 mara, mara 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini harfu alfa ukitazama fe nayo katika aya hizi nne ambazo zimetaja falaki ya Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wasalam, fe imejirejea mara 15.
Naam.
Lakini kadhalika ukitazama harfu lami, lam nayo ya pili katika neno alfulki takarrara fi hadhihi alayati alarbaa, imejirejea katika aya hizi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala 21 mara, mara 21. Lakini harfu alkaf, kwa maana kaf nayo takarrara fi hadhihi alayati alarba'i, imejirejea katika hizi aya nne 14 mara, imejirejea mara 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya ahruf lafdhi alfulki, hizi ndo harufi za neno linalotengeneza neno linaloitwa alfulki, kwa maana jahazi. Takararat fil ayati al-arba'a, hizi tunasema zimejirejea harufi hizi katika aya nne. Ukijumlisha kule kujirejea rejea unapata yani 122.
Naam. Naam.
Hisabu itakayokuja 122 ni hisabu 122 ndiyo hisabu ambayo utakayoipata. Lengo la msingi nataka uone namna gani Allah ameweka kila kitu mahala pake, na mimi na wewe majina yetu tunakwenda kuyapata wapi ndani ya Qur'an. Na wallahi ukiyajua haya mambo yako yatakuwa sawasawa biidhnillah.
Taban.
Wa kama taalamun, kama jinsi ambavyo mnavyofahamu enyi ndugu zangu, fa innal adada, hakika idadi hii tunasema 122, kwa maana 122 yusawi ni sawasawa na situna fi, yani wahidu wa situn fi wahidin wa sitin, tunasema ni sawasawa na 61 jumlisha 61.
Naam.
Unaona, tunapata kwamba kule tumeona katika suala zima la zile aya ambazo zinataja jahazi la Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam, aya 4 zina maneno 61.
Naam.
Lakini tunakuja kuliona jahazi la Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam, harufi zake ukizitafuta ndani ya aya hizi nne utakuta hisabu inakuja 122. 122 ni sawa useme 61 jumlisha 61 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi, wallahi ajabu ajabu akhi.
Kabisa kabisa. Sasa hebu tazama kwa nini hisabu ziwe zinaendana hivi, ndivyo inavyotakiwa. Hata wewe ndugu yangu, jina lako na kazi unayoifanya, ili mambo yako yaende sawa sawa, lazima jina lako litoe hisabu yake na kazi unayofanya itoe hisabu inayokwenda sambamba na hisabu yako, ima kwa kurandana au katika zile hisabu tunaita al-adadul awwali.
Naam.
Hii sasa lazima uingie katika taaluma, ndio unaweza kuzipata hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Taban.
Hapo sasa patakwambia kazi unayofanya wewe natakiwa ukasomee urubani, kwa sababu ukirusha ndege ndiyo mahala pako biidhnillah. Ndio maana utaona kuna mtu ana struggle sana maisha, kila anachogusa yeye sio, wakati mwingine sio kurogwa tu, hajui mtu huyu kwamba namba yake imekaaje na yeye anaweka wapi katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sheikh, Na hii mpenzi mtazamaji, tunaona kabisa kwamba sisi Waislamu ambao tumeletewa kitabu cha Qur'ani na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, lakini angalia katika maajabu wenzetu wazungu wasiokuwa Waislamu wanafaidika mno na Qur'ani kuliko sisi.
Naam. Tayib. Sahih. Sallallahu wa barik wasallam. Na Quran sahih. Tayib.
Leo wazungu wanathamini mtoto anapozaliwa, wanamfuatilia kuona huyu ni kazi gani ambayo kwake itakuwa ni mwafaka. Kwa hivyo hata masomo watoto wao wanawasomesha kwa kadri ya talenti zao, namna ambavyo wao wanatakiwa wawe kina nani.
Sahih.
Kwa hiyo mtoto huyu akisomeshwa katika jambo lake lazima afanye vizuri darasani, atakuwa na akili tu. Kwa hiyo
Mmoja anasema utlubu lilma ala a'lamihi watlubu lhikmata inda alhukama.
alami, naam, kama taban
Anasema tafuta ilmu kwa wale wenye ilmu hiyo. Mfano wewe unataka ilmu ya kilimo, ukija kwangu mimi umefeli, mi sina ilmu hiyo ya kilimo. Lakini kadhalik, maana yake nini? Inatuambia kumbe kila ilmu itafutwe kwa mwenye ilmu hiyo.
hiyo taban.
Yani kama ni ilmu ya arqam, ya namba, ukihitaji kuja kwetu, hapo umefika mahala pake. Eywa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaona ladha ya namba zilivyo, lakini ni anatakiwa makini. Yani kama umfuatilie shehe vizuri hapa, lazima ubaki njiani, sio mchezo. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Naam,
Na imani tukifahamu kazi yetu, tukifahamu majina yetu kwa mujibu wa Qur'ani, tutapata wepesi, tutapunguza ule ugumu wa maisha ambao tuko nao kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
sahih. Subhanahu, ya salam.
Kuna watu tunadanganyana humu kwamba ukiwa Muislamu na imani sana, uwe na hali ngumu, mnyonge mnyonge, uwe hauna fedha, uwe hauna uhakika wa kula.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim qawiyun afdalu inda Allah au khairun inda Allah min almuslimi au min almu'mini dhaif. Yani mu'mini yule ambaye almu'minu alqawiyu, mu'mini mwenye nguvu. Tunapozungumzia nguvu, sio nguvu ya kupigana kama baadhi ya watu wanavyofasiri. Qawiyun maana yake ni mtu ambaye mwenye nguvu ya uchumi, ndio maana yake.
Naam, naam,
Pakihitajika sadaka anatoa, pakihitajika hija anakwenda, kwa sababu ana uchumi ambao ulikuwa bora katika hali za namna hiyo.
naam, naam.
Kwa hiyo tukiyajua haya, tuta make money, tuta make utajiri, tutakuwa katika hali bora, hali zetu zitakuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah sisi wengine ametujalia kuwa ni walimu tunaotoa darsa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Basi na wewe tumia fursa hii, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin.
Nasema tumeona aya zile nne zinazotaja neno fulki zimetengenezwa naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno 61. Na tumeona ndani ya hizo aya nne harufi zinazotengeneza neno fulki zimetengeneza hisabu inayopatikana 122.
122
122 yusawi 61 fi 61, maana yake 61 jumlisha 61 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa situn wahid wa sittin.
Sasa hapa sasa ndo nataka sasa twende tukaingie sasa kuanza kuyaona majina.
Naam, naam.
Taamalu ahrufa sahibil fulki, tusiishi hapo, twende tukatazame harufi za huyu mwenye jahazi mwenyewe.
Naam.
Ataarifuna manhu, nani huyo mwenye jahazi mwenyewe? Huwa Nuhu alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam.
Nuh, Sayyidina Nuh. Naam.
Na huyu Nuhu ambaye tunamueleza jina lake lina harufi tatu, kwa maana nuni, wau, he, maana yake harufi tatu.
Nun, he
Sasa harfu nun, hii nuni ambayo tuna inayokwenda kutengeneza jina la Nabii Nuhu, takarrara fi hadhihi alayati al-arba'a, imejirejea katika aya hizi nne ambazo zimetaja jahazi la Nabii Nuhu, yani sab'a au sab'atun wa thalathuna mar, imejirejea mara 37. Nuni ukizihesabu katika aya nne hizi ambazo tumezitaja biidhnillah, utaikuta nuni imejirejea mara 37.
37,
Lakini harfu wau, wau nayo ukiitafiti katika aya nne hizi ambazo tumezitaja zilizotaja fulki kwa maana jahazi ya Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam, utaikuta wau takarrara fi hadhihi alayati al-arba'a, imejirejea katika aya hizi nne 23 mar, imejirejea mara 23.
23.
Lakini harfu lha, kwa maana he ambayo tuinakwenda kukamilisha jina la Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, warada fi hadhihi alayati alarba maratan wahida, imepatikana katika aya hizi nne zilizotaja falaki ya Nabii Nuhu, imetaja mara moja tu katika hali za namna hiyo.
Do.
Nini maana ya hisabu hizi 37, 23 na 1? Nini maana yake? Hadhihi hiya ahruf ismi Nuhin. Kwanza hizi ndio harufi za jina la Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam. Takarrarat fil ayati al-arba'a, limejirejea hizi harufi zimejirejea katika aya hizi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wahidun wa sittun, imejirejea mara 61.
Ya salam.
Hebu tazama mafanikio ya Sayyiduna Nuhu yamekaa katika namba 61.
61. Subhanallah.
Swali la msingi sasa, mimi na wewe majina yetu yamekaa katika namba ngapi?
Ngapi?
Hili ndo swali la msingi. Lakini swali la msingi pia, mafanikio yetu mimi na wewe yamekaa katika namba ngapi? Sasa katika mazingira kama haya nikwambie biidhnillah, tukutane episode namba 7. Hapo ndipo sasa tutaanza kuchambua majina kina Huihuiye, kina Mseremba, kina Abdurrahman, Abdul Qadir na wengine wengi, kina Sheikh Sabasib El Kubra, kina Yusuf Diwan, kina Musa, na wengine wengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Al-Kubra Yusuf Diwani taban. Naam, naam.
Hapo sasa naamini kuna watu wanakaa vizuri, anasema hiyo sasa namba 7, hapo sintamtuma mtoto dukani biidhnillahi alkarim.
Taban, taban.
Ikhwani, ndugu zangu, namalizia kwa maneno ya kusema tu al-adadu 61 yataakadu abru akthar min tariq, ya kwamba hii idadi 61 inatueleza njia sahihi na njia mbalimbali zaidi ya njia moja ambazo zilizo ndani ya Qur'an, ambayo wewe ukijua njia hizo unakwenda kufanikiwa. Sasa swali la msingi, ila madha yushiru hadha aladad, hisabu hii inafundisha kitu gani?
Allah. Nini?
Hili ndo swali ambalo nakuacha nalo, lakini nikwambie tunafundisha haya ili ufanye mwenyewe. Ukitutaka sisi tunaweza, mahala popote duniani tunakuja na timu yetu kuja kufanya kazi ya maana, lakini lazima utagharamika. In tushghilin nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu katika kutatulia ya kwako, basi jiandae kulipa thamani yake.
Tagharamu thamana. Naam.
Ingawa wapo watu wanasema mimi thamani kwangu si kitu, nachotaka yangu Allah subhanahu wa ta'ala ayaongoze.
Naam.
Allah tujalie kila la kheri, lakini jifunze sana kujifanyia mwenyewe, ni jambo zuri na lilokuwa bora biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf Diwani, tunashukuru kwa darasa kubwa na imani mpenzi mtazamaji umepata faida kubwa.
Ya salam.
Lakini wakati Sheikh anamalizia hapa kunako kugharimia thamani, ikanikumbusha mtu mmoja huko kwetu, sisemi wapi, lakini kwetu huko mtu mmoja alikuwa anaambiwa baina ya wake na mali. Unaona? Najua Sheikh lazima hapa uguswe.
Allahu akbar.
Yule mtu akasema mke si mali. Yani yeye yuko radhi kwamba achukue zake tu mzigo, mke amwache, mke si mali.
Mke si mali.
Lakini mke si mali alizungumza hivi kwa maana ya kwamba ya kudogosha kwamba yeye mali kwa pesa kwake ni zaidi kuliko mke. Lakini kumbe angejua kama huyo mke mwenyewe ni zaidi ya mali.
Lakini kwa mimi nasema almar'atu aghla min al-amwali, yani mwanamke ni kitu thamani mno kuliko hata hiyo mali.
Min almali. Naam.
Ndio maana utaona al-akhi Sheikh Sabas bil Kubra, utaona ya kwamba mtu unaweza ukawa umemuoa mkeo kwa thamani ndogo tu, labda kwa shilingi 20,000 ya pesa ya kwetu ukamuoa, na wakati huo ukawa una gari ya thamani ya milioni 300, 400, gari ya thamani kabisa.
Yalla. Naam. Naam.
Lakini naweza nikaja mimi nikakwambia Sheikh, niazime gari yako, nataka nisafiri nende Mwanza, nitakaa nayo mwezi au wiki tatu au wiki mbili.
Naam.
Utasema hamna tatizo, inshallah, maadamu umeniamini tu utanipa.
Naam, naam, naam.
Lakini nikija nikakwambia bana, yule mkeo uliomuoa kwa shilingi 25,000 niazime leo tu, yani dakika mbili tu niende naye pale pale, kwanza na wajihi unabadilika pale, na mazungumzo yanafia hapo hapo, na urafiki unakufa hapo hapo.
Na mazungumzo yanabadilika.
Sasa kwa sababu gani? Mwanamke aghla minal amwali, yani ni mtu mwenye thamani zaidi kuliko mali.
Ni zaidi mani.
Labda wewe usijue tu, sisi tunayejua thamani ya wanawake tunajua thamani yao biidhnillahi lkarim.
Exatamente, mpenzi mtazamaji, wallahi
Wareno wanasemaje? Wareno wanasemaje hapo?
epa Wareno, estamos a dizer aqui, o mulher é uma pessoa que é muito importante neste mundo. O mulher, mwanamke, é muito importante, ni mtu muhimu sana, ana thamani iliyokuwa kubwa kuliko unavyoweza kufikiria.
Sana sana.
Então, por isso razão, estamos a dizer, vamos para episode 7. Twende tukutane kwenye nini? Kwenye episode namba ngapi? Número 7. Porque temos número 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora já estamos pronto, estamos em cima da hora para entrar na número 7. Número 7, se Deus quiser, inshallah. Walillahi alhamdu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni dawa. Kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni Muislamu. Tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa arruman au tunda la komamanga, na namna gani basi binadamu wanaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha. Kuna mtu anatoka sana damu puani, kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu, ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unaompita mtu bila kujifahamu. Walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga, ndani yake tunda hili lina maadini ya chuma. Allah tabaraka wa taala amejalia yale maganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inaitwa tannic acid, basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu, katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana. Ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida, katika lugha zenu za kidaktari mnamwita Taenia signata. Maua ya komamanga kadhalika vile vile yana nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana. Na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga ina uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu, hufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi. Pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Basi kama mtu atachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi yana nafasi nzuri ya kumwondoshea maradhi ya meno na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake ilikuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bihurmatillahi tabaraka wa taala.